Inua mkono wako juu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nakataa roho ya hofu ya kunifanya mimi nisiweze kujitambua. Kuanzia sasa, E Bwana Yesu, mamlaka ya kiungu yatambulike ndani yangu, yatambulike ndani yangu. Sema kwa ujasiri, leo, leo, e mamlaka ya kiungu, simama ndani yangu kwa kutenda kazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema naamuru leo kwa mamlaka ya kiungu, mema yafuatane na mimi, baraka zifuatane na mimi, ukombozi uwe pamoja nami, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia dakika hii, e Bwana Yesu, mamlaka ya utendaji yakapite juu yangu, yakapite juu yangu, yakapite juu yangu, katika jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, e mamlaka, pita juu yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua tu mkono wako juu namna hii, nenda omba kwa ajili yako. Baba, unaweza. Naamuru neema na mamlaka vikapite juu ya watoto wako. Roho ya hofu ikanyamaze kimya, ikasambaratike. Mamlaka ya kipepo iliyokuwa imewakalia na kuwafanya wao waone kwamba ni wa chini, napindua hiyo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Napindua hiyo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Naharibu hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza nguvu zako zikatawale kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Sasa Mary, Mungu amenionyesha unatoka chini ya ardhi. Yaani nimekuona kama ulikuwa chini ya ardhi, umezikwa kwenye ardhi. Sasa leo kuna kitu Bwana anataka akifanye juu yako. Lakini nitaomba ulete na binti yako hapa. Mary, mama yako anaitwa jina gani? Penina. Mwambie aje hapa naye. Yaani tunaomba kuna ukombozi unapita hapa. Mary, wakati naona nimekuombea, nimeona umepata msiba. Yaani wakati nakuombea, nimeona msiba umetokea. Lakini msiba niliona ukitokea, niliona msiba wa mama ndo unatokea. Wakati naomba, nimeona msiba umetokea, afu ulikuwa unalia sana, afu nikaona msiba wa mama umetokea. Sikia, jambo ambalo usilolijua ni kwamba hatima yako ipo kwenye mikono ya mama yako. Glory, hatima yako ipo kwenye mikono ya bibi yako. Glory, kuna kipindi kabisa ulitaka kuolewa, kijana amekuwa tayari kwa kila kitu, taratibu zote zimeanza. 2021. Huyo kaka nini liwatenganisha?
Chukia ghafla tu.
Ulimchukia ghafla. Sasa mimi Mungu ananiambia aliyevunja huo uchumba ni bibi hapa. Mungu ananiambia aliyevunja huo uchumba hakupenda uolewe na huyo kaka. Bibi, nitaomba niongee na wewe uwe wazi, maana kuna vitu ambavyo unaviona. Huyu ni mjukuu wako, si ndio bibi? Mimi Mungu ananiambia uchumba ambao mjukuu wako alikuwa nao uliukataa wewe.
Ni kweli
Ulifanya nini bibi?
shetani aliniingia na sikuwa na nia ya kutaka kumvuruga ili asipate mchumba mwingine, hapana.
Ndio. Ndio.
Ila mimi nilitaka tu kufarakanisha ule uchumba. Ndio nilichokifanya mimi. Yule aliyetengeneza kile kitu alifanya kwa madhumuni mengine.
Niambie, ulienda kwa mganga kwa ajili ya kuharibu ule uchumba?
Ni kweli.
Yes. Sasa baada Ya kwenda maisha ule mjukuu yakafungwa.
Mimi sikuwa na nia ya kumfunga, ila sema aliyefanya kile kitu ndo alinikomoa mimi kwa ajili ya mjukuu wangu.
Bibi, kwa hivyo unavyokuwa wazi unaondoa mauti. Pia hata huyu naona kuna kitu kilifanyika. Naona jina lake kama nazi nazi, naona kama majina yanaingizwa kwenye nazi, afu kuna nini bibi?
Kipindi nimejenga nyumba kweli tulikuwa hatumjui Mungu. Kuna mahali nilienda, kwa hiyo yule mtaalamu alichukua majina yetu yote akayatia ndani ya nazi.
Aliyawekaje ndani ya nazi?
Alivunja.
Kwa hiyo tutatibu tatizo, unajikuta tatizo haliishi, kumbe tatizo lipo ndani. Unajua kuna wakati mwingine tuache Roho wa Bwana afanye kazi. Sasa mama, kupitia hicho ulichokifanya, yale majina, maana naona nazi ilichukuliwa ikafumuliwa pale juu, ikatobolewa vizuri.
Ndiyo.
Sasa baada yale maji kumwagwa, yani naona yale maganda hayajatolewa.
Kweli.
Sasa naona majina sasa yanaingizwa ndani ya hiyo nazi.
Ndiyo, majina ya watoto wangu wote
Sasa nikaona sasa ile nazi naenda inazikwa. Na ndo Mungu akaniambia watoto wote wamezikwa, hakuna anayeweza kuendelea. Una watoto wangapi bibi?
watatu. Mmoja yuko kakaa pale nyuma.
Naye aje hapa. Dada usilie, Mungu anawapenda. Sawa eh? Unajua Biblia inasema wazi, ukikiri kwa kinywa chako unaweza kuokolewa. Tunyeshe mkono juu ya bibi, tuombe rehema, tuzuie roho ya mauti. Maana mimi Mungu amenionyesha nikifanya deliverance mauti akija kwa bibi. Mungu ampe uzima. Angekana mngeyasikia atakaotokea. Ninapoombea nyinyi wawili pamoja na Jemima, msimchukie mama yenu. Mnanielewa vizuri? Hivi mnamwona huyu dada ana nyota kubwa sana. Sasa ukimuona na maisha anayoishi ni maisha tofauti. Ukimuona njiani akiwa amevaa tafikiri mtu fulani, lakini anapitia ugumu sana. Na anapendwa na wanaume kila itwayo leo, lakini ataendaje kuolewa na ndoa imekamatwa? Na sasa hivi ninavyoongea kuna mwanaume yuko naye kwenye mahusiano, alikuwa anaenda peperusho, lakini Mungu ananiambia atasimama na atakuwa mume sahihi. Anaitwa huu ni muda gani mko naye?
Anderson. Sasa hivi mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Ashukuriwe Mungu sababu hamjatembea naye kimapenzi. Sasa huyo atakuoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na hii nyota yako tunaenda irejesha kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, utawekwa huru kwa jina la Yesu. Mary, kulikuwa kuna spirit ambayo ilikuwa imeingia kwenye maisha yako. Na hii spirit ilikuwa ni ya kukupandisha hasira. Yaani ulikuwa na hasira moja, ulikuwa unaweza ukamwakia hata huyu mama. Haujui, yani haujui unachokifanya. Yaani ilikuwa ni spirit, yani kwanza ukisikia tu kitu ndani kimepanda, kimepanda kabisa. Lakini leo Mungu aenda kuvuta. Alafu jambo la pili, kuna mtu ulikuwa unaweza kuwa na mtu kwenye mahusiano. Ghafla anaota kama wewe ni mzimu hivi, anakuacha bila sababu. Yaani hatumuuliza hivi tumegombana kwa nini? Hakuna. Ni kwa sababu haki yako yote ilikuwa imechukuliwa. Na ndio maana hata pale unapotaka kujitegemea huwezi, hata ukipata hela ujitegemee huwezi, kwa sababu umeisha wapi? Lakini leo Mungu, hata kitanda umeuza.
Nilikuwa na mpango wa kupanga chumba, imeshindikana, kitanda nimeshauza.
Usilie Mary, yani hapa leo sitaji kulia. Leo sihitaji kulia maana Mungu yuko anakukomboa. Mungu wa Israeli, na achilia nguvu yako ikapite juu ya Mary. Naita nafsi ya Mary, jini mahaba unayekuwa ukitafuta maisha yake, kusema kwamba hamtamweka huru. Kuanzia sasa Mary anawekwa huru kwa jina la Yesu. Mary, chomoka huko. Mary, nakuita kutoka kwenye hilo kaburi, kutoka kwenye hilo nazi, toka huko. Nasema chomoka. Chomoka mara moja, chomoka mara mbili, chomoka mara tatu, chomoka mara nne, chomoka mara tano, chomoka. Nasema chomoka, nasema tena chomoka, njoo, toka huko kwenye hilo kaburi, toka huko. Msaidie mtoto, mwache tu bibi amshike. Wewe kuna muda unatamani kufa wewe, Lakini Mungu anarejesha uzima. Roho za kuonaona mauti zinashindwa leo. Uchungu uliopitiliza unakwisha leo. Toka, mwachie. Jivue, chomoka ndani. Nasema jivue. Mapigo yake ya moyo nayaweka sawa. Roho za kuishiwa damu, kuna mzimu alikuwa anachukua damu yako. Out! Namuita leo. Namuita leo. Kulala kwenye kaburi sio sehemu yake. Toka! Out! Njoo hapa. Sasa tunamkomboa binti. Unapotoka hapa, nyota ya kuolewa ing'ae tena.
Amina.
Na unapotoka hapa, usimchukie bibi. Ukifuta moyoni mwako, umeleta amani kwenye maisha yako.
Amina.
Alikuwa hakupenda yale mahusiano, akaenda kwa mganga kufarakanisha hayo mahusiano. Kumbe mganga yeye akaharibu maisha yote ya mahusiano. Na ndio maana unapata shida. Tunamkomboa binti. Glory, enda sasa, kibali chako kikang'ae kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Kupitia neno la Mungu mtu anaweza katoka kwenye mateso. Mary, kwenye familia yenu kuna roho ya kuhangaisha watoto wa kike na kutia aibu juu ya maisha yao. Na wewe ilikuwa ndani yako, ulikuwa ukikaa, hata kuna wakati unaomba lakini unahisi kwamba kuna aibu, kuna matatizo yako mbele yako. Tunaenda kukuombea kupitia wewe. Kuna dada yako anahangaika, anafanya mambo ya ajabu mpaka mwenyewe huwa unaogopa, hivi huyu ni dada? Huyu ni shetani? Ni binadamu aliye hai? Sasa Mungu ananiambia hii aibu wakati upo bado chuo ilikuwa imeanza kukuvaa na wewe. Kuna dhambi uliyoifanya ukatubu, lakini kila unapoomba huwa unaona imesimama mbele yako. Yaani ni shetani aliyefanya ili upoteze haki kwenye maombi yako. Yaani kuna muda utaomba, unaingia kiroho, unaingia kiroho, ghafla shetani analeta feedback, unajikuta unaishiwa nguvu ndani. Ni ile ile roho iliyokaa juu ya dada yako. Na mtu aliyefanya hiki bado anaishi, hajafa. Tatizo kuna muda mnamkimbilia, tusaidie, anasema okay, nitawasaidia vizuri. Lakini leo tunataka fanya mapinduzi. Sema kuanzia sasa, kama uishivyo, najikomboa kutoka kwenye mikono ya shangazi. Chochote shangazi alichokifanya kinamrudia, kinamrudia. Baba simtaji kwa jina, ila anasikia kwa wakati huu, sitaaibika. Dada yangu anakombolewa. Roho za ukahaba unamwachia, na kwangu roho ya ukahaba haitanigusa kwa jina la Yesu. Baba, natamka juu ya binti huyo, msaidie. Unajua roho ilikuwa na kutafuta namna gani? Kuna watu pia walikuwa wanakuahidi kazi, wanakuambia wanahitaji kutembea na wewe ili wakupe kazi. Ilitokea mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa shida sio wale, ni kile kitu mlichofanyiziwa. Lakini leo Mungu anafuta hiyo aibu. Leo Mungu anabadilisha hiyo aibu. Baba, natangaza neema yako juu ya binti huyu Mary. Amen. Sasa natabiri leo juu yako, Mungu atakupaka mafuta ya kibali. Mungu ananiambia agano la kusema kwamba hautaolewa, Mungu ameliondoa kwa dakika hii.
Na nina uhakika nitaibariki ndoa yako. Amen.